Hongere sana Yanga, mnastahili kunyongwa, lakini pia haki zenu mnastahili kupewa, na hii haki ndo nawapa kwamba mmefanya jambo ambalo wengi walijua kwamba Yanga hamwezi kulifanya. Hili swala la kumsajili Peter Shalulile sio jambo tu ambalo litafurahiwa na Yanga, lakini kwa upande wa wapinzani wenu, kwa maana Simba Sports Club, ni lazima itakuwa imewakwaza kwa sababu wanajua madhara ya mchezaji wa aina hiyo. Huo ndo utakuwa wasiwasi wangu mkubwa sana kwa Peter Shalulile kwamba huenda akapata ugumu sana kuclick ndani ya klabu ya Yanga, ni kwa sababu ya kuwa na majeraha ambayo alikuwa nayo kwa kipindi kikubwa kirefu sana akiwa Mamelodi Sundowns, na kama walimtibia vizuri na kama atakuwa na recovery nzuri, huenda akafanya kitu kikubwa sana. Kama ushawahi kusikia kuna mtu ambaye anaweza akamnyonga mtu lakini bado na haki yake pia kampa, basi ni mimi. Mimi ni miongoni mwa watu ambao naweza nikakunyonga lakini haki yako nikakupa, kwa sababu ni mzee wa black and white. Panapostahili kukupa rangi nyeusi nitakupa na nyeupe pia nitakupa, kwa sababu ndivyo ambavyo mimi nataka kuishi na ndivyo mnavyopenda kuishi, black and white. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Yanga Africans tunaweza tukawakosoa katika vingi, tunaweza tukasema vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikawakasirisha na wakavimba, wakakunja sura na wakachukia watu, lakini napokuja kuwapa yale maua yao katika baadhi ya maeneo, mimi binafsi sinaga muda wa kupoteza. Nimeshawapa maua katika maeneo tofauti, lakini bado nimeshawaponda au kuwakosoa katika maeneo tofauti. Kwenye hili la Peter Shalulile, wacha niwapeni heshima zenu kwa sababu mmefanya kitu ambacho wengi wao walikuwa sema haiwezekani. Pengine ni unafiki tu ambao unaweza ukawaibua watu ambao wanaweza kasema bwana Yanga tulijua wanaweza, lakini wengi walijua kwenda kumchukua Peter Shalulile kilikuwa sio kitu chepesi na sio kitu rahisi. Kwa hiyo mimi kwa upande wa Yanga, chukueni haya maua yangu, chukueni pongezi zangu na wapeni haki zenu, kwa sababu pia mnastahili pia kunyongwa katika baadhi ya maeneo. Kikubwa ambacho nimewapongeza ni kuhusiana na Peter Shalulile. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamejijengea heshima kubwa kwenye soka la Afrika. Tunapozungumzia Afrika tunazungumzia ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns. Licha ya kwamba huyu sio Mwafrika Kusini, ni kutoka pale nchini Namibia, anakichezea timu ya taifa hiyo pia akiwa ni nahodha wa timu hiyo, lakini amejenga heshima kubwa sana katika klabu ya Mamelodi Sundowns akiwa ni miongoni mwa wachezaji wanaoheshimika kubwa kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu pale Mamelodi Sundowns Peter Shalulile amefunga zaidi ya magoli 100 katika misimu ambayo amekaa pale. Kumbuka alijiunga na Mamelodi Sundowns mwaka 2020, mpaka sasa ana miaka 6, unaweza kusema na 6 of course, lakini amefunga zaidi ya magoli 100 na akiamua katika michezo baadhi ambayo ni maalum na muhimu sana kwenye klabu ya Mamelodi Sundowns, na ni mchezaji ambaye hajafikiwa na wachezaji wengi wa Mamelodi Sundowns kwenye level ambayo yupo sasa. Yanga kwenda kumchukua ni kwa sababu pia unaweza ukasema kwamba ni kawaida ya maji ya baridi unapoyachemsha yatarudi kwenye ubaridi wake. Ni kwamba kwenye kiwango chake ambacho alifika juu kabisa, ulifikia wakati ambapo sasa alikuwa anashuka chini, kama ilivyo kwa Ronaldo, amecheza Manchester United, Real Madrid, si wapi na wapi, na baadaye unashuka taratibu, mwisho wa siku utakuta naye anacheza Ureno na vitu kama hivyo. Lakini yote hayo ni kwenye soka. Lakini kumpata Peter Shalulile wakati huu ambao tunasema Mamelodi Sundowns pia walikuwa hawamtumii, lakini kwa upande wa Young Africans kumpata bado kwangu ni ushindi mkubwa ambao binafsi ninaona Yanga amepambana kumpata kwa sababu kuna kitu ambacho kiko ndani yake. Sawa, tunaweza ukasema kuna baadhi ya wachezaji kama kina Sales walimtoa kwenye nafasi yake, kina Arthur pia walimtoa kwenye nafasi yake pale Mamelodi Sundowns, lakini bado ubora wa Peter Shalulile siwezi kuubeza hata kidogo. Faida yake siwezi kuibeza hata kidogo, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye anahitajika kwenye maamuzi makubwa na magumu ambayo yanahitajika kwenye klabu. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaitwa fox in the box. Fox in the box. Yaani ni mchezaji ambaye anacheza sana kwenye lile box, madhara yake yako ndani ya lile box, ndani ya 18, ndani ya box lile. Ni mtu mwenye madhara makubwa. Kwa Yanga kumpata ule mchezaji Huenda akawa ni mchezaji ambaye ataenda kuamua magoli mengi sana ndani ya klabu ya Yanga, lakini kwa uzoefu aliokuwa nao katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kumbuka msimu uliopita tu wametoka kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa bado kuna ile hali, licha ya kwamba katika msimu uliopita Peter Shalulile hakucheza michezo mingi. Takwimu zinaonyesha kama ni michezo 13 tu ambayo alishiriki kwenye kucheza, lakini bado nayo akianzia benchi ni kwa sababu ya majeraha. Huo ndo utakuwa wasiwasi wangu mkubwa sana kwa Peter Shalulile kwamba huenda akapata ugumu sana kuclick ndani ya klabu ya Yanga ni kwa sababu ya kuwa na majeraha ambayo alikuwa nayo kwa kipindi kikubwa kirefu sana akiwa Mamelodi Sundowns, na kama walimtibia vizuri na kama atakuwa na recovery nzuri, huenda akafanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo Young Africans kutangaza usajili wa Peter Shalulile, mmoja kati ya wachezaji ambao walianzia kwenye timu moja pale Afrika Kusini ambayo mwisho wa siku ndio akaingia Mamelodi Sundowns, na kwa ukubwa mkubwa zaidi ambao kafanya zaidi ni kuipa Mamelodi Sundowns mataji ya ligi, lakini pia akizipasua timu kubwa katika ardhi ya Afrika Kusini, kwa maana Soweto Derby zote kazipasua pasua sana, lakini aliathirika sana pale ni Kaizer Chiefs ambaye kafungwa sana na Peter Shalulile. Lakini heshima iko pale. Kuingia ndani ya kikosi cha Young Africans ni moja kati ya mafanikio makubwa ambayo mi nasema Yanga wamefikia kwa kipindi hiki, kwa sababu ni mchezaji mkubwa ambaye ataenda kuongeza kitu, hata kama Peter Shalulile hatakuwa katika ile momenti yake ya juu kabisa ambayo tunamfahamu, lakini ataenda kuongeza uzoefu, ataenda kuongeza vitu ndani ya klabu ya Yanga. Na kibiashara pia mimi naamini Yanga watakuwa wamewini kwenye soko la Namibia, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana jina kubwa Namibia. Watapata mashabiki kutoka Namibia, watapata mashabiki kutoka Afrika Kusini, hususani Mamelodi Sundowns. Na bahati nzuri kwa Young Africans, Mamelodi Sundowns wanavaa rangi zinazofanana. Kwa hiyo ninaamini Young Africans wanaenda kutengeneza soko lingine la kibiashara Afrika Kusini kwa jezi ya Peter Shalulile, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana heshima kubwa. Kwenye upande wa kufanikiwa ndani ya klabu ya Yanga itategemea. Nishai kuzungumza hata kwa mtu kama Andy Boyeli ambaye sikusema ni mchezaji mbaya, lakini nikasema inawezekana akawa ni kuku wa mdondo. Kwa hiyo hata kwa Peter Shalulile inawezekana akaingia kwenye mfumo wa kuku wa mdondo kwa sababu moja tu ya kuto kupata nafasi muda mrefu ndani ya kikosi ya Mamelodi Sundowns kwa sababu ya majeraha makubwa ambayo alikuwa nayo. Sasa itategemeana na recovery ambayo atakuwa anaipata vizuri na jinsi ambavyo mwalimu Manqoba atakavyoweza kumtumia. Na uzuri wake ni kwamba Manqoba anamfahamu vizuri sana Peter Shalulile kwa sababu wote wamefanya kazi pale Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo atajua jinsi gani ambavyo anaweza kumtumia kutokana na mazingira ambayo pia kayapitia. Kwa hiyo ninaamini kwa Peter Shalulile anaweza kaleta impact kubwa sana ndani ya klabu ya Yanga kwa sababu kocha anamfahamu, ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, hahitaji pengine kutumia muda mwingi sana kwenda kurekebisha makosa ambayo waliotangulia wameyakosea. Inawezekana kama anaanzia benchi, vyovyote vile itakavyokuwa, lakini bado hakuna mtu anaweza kumdharau Peter Shalulile kwenye mpira, jinsi ambavyo kaweza kuwa na mchango mkubwa hasa katika klabu ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo mimi binafsi ninamuona kama ni mchezaji ambaye pamoja na kwamba tunaweza kumuita kama kuku wa mdondo ambaye alikuwa apate nafasi akiwa Mamelodi Sundowns, lakini bado ana nafasi ya uzoefu ya kuongeza uzoefu kwa wachezaji wengine na kuongeza ushindani, kwa sababu ukimwangalia mfano Clement Mzize ndo kwanza amerudi naye. Ukimwangalia Peter Shalulile naye ndo kwanza anarudi kwenye majeruhi. Sasa kwenye recovery inaweza katofautiana. Bado katika nafasi hiyo inawezekana akatoa nafasi ya kama atatanguliwa na mchezaji basi akarekebisha makosa ambayo mwingine ameshindwa kuyafanya, lakini hata kama ameanza yeye mwenyewe kwenye nafasi ya kikosi cha kwanza, huenda akawa ni sehemu ya kutoa darasa kwa wachezaji wengine, hasa ukimwangalia Peter Shalulile ni mchezaji mkubwa. Kwa mimi binafsi niwapongeze Yanga kwa usajili wa Peter Shalulile, ni mmoja kati ya wachezaji bora wakubwa waliotengeneza status yao ambayo ni ya kuheshimika kwenye soka la barani Afrika, katika klabu kubwa kama Mamelodi Sundowns. Kongole sana Yanga, mnastahili kunyongwa, lakini pia haki zenu mnastahili kupewa, na hii haki ndo nawapa kwamba mmefanya jambo ambalo Wengi walijua kwamba Yanga hamwezi kulifanya hili. Swala la kumsajili Peter Shalulile sio jambo tu ambalo litafurahiwa na Yanga, lakini kwa upande wa wapinzani wenu, kwa maana Simba Sports Club, ni lazima itakuwa imewakwaza, kwa sababu wanajua madhara ya mchezaji wa aina hiyo, na huenda ikaongeza hasira zaidi au nguvu sana ya Simba kwenda kutafuta saini nyingine kubwa ya mchezaji wa kimataifa ambaye anaweza pia akaleta ushindani au bora zaidi ya Peter Shalulile. Lugano Israel ndio jina langu, na ni pongezi kubwa kwa Yanga, Engineer Hersi Said, GSM, Ali Kamwe na wengine wengi ambao mlihusika moja kwa moja kwenye mchakato. Kibiashara unalipa, lakini pia kiuzoefu inalipa, kwa sababu status ya Mamelodi Sundowns tofauti na mtu ambaye anaingia kwenye klabu hajulikani ametokea wapi. Kila mmoja anajua Peter Shalulile ni nani na ana madhara gani. Kwa hiyo kwenye box pale akiwa mtaalamu wa fox in the box, yani mtu ambaye anakufunga akiwa kwenye eneo dogo lile la box, ana mipinduko mingi sana ya kuweza kupata magoli. Kwa hiyo mi binafsi nawapongeza sana Young Africans kwa kile ambacho wamekifanya kumsaini mchezaji kutoka Mamelodi Sundowns na kuingiza moja kwa moja ndani ya klabu ya Young Africans. Kihistoria, Yanga hawakuwahi kumsajili mchezaji moja kwa moja kutoka Mamelodi Sundowns. Hii ni historia ambayo imetengenezwa. Unamsajili Peter Shalulile, mmoja kati ya wachezaji ambao wana nguvu sana, wanaheshimika sana barani Afrika. Mpaka wakati mwingine tutaendelea kukupa story na michapo mingi sana kuhusiana na masuala mengi ya kimichezo, lakini hili swala watu ambao wanataka mchambua kwa uzuri sana Peter Shalulile ni wachambuzi kutoka Afrika Kusini. Tawacheki hapa pia nao watoe maoni yao na mitazamo yao kuhusiana na kile ambacho wao wanakifahamu kuhusiana na Peter Shalulile. Lugano Isa ndio jina langu, mpaka wakati mwingine.